Mimi nimepewa mamlaka. Wewe umemtesa sana huyu binti, umemtesa sana. Mungu ninayemtumikia hapa, ninakuua. Nikamwambia ninakuua. Nikachukua upanga katika ulimwengu wa roho, nikamchinja. Thedoni nimemchinjia hapa. Hapa. Nimemchinja katika ulimwengu wa roho, lakini sasa angalia, imedhibitika mpaka ulimwengu wa nyama huu wa kawaida. Ninaposikia kwamba amekufa ninastaajabu, maana nimemkatilia na upanga hapa. Ninawatangazia wachawi wa Misumi, wachawi wa Mbopo, jisalimisha huko uliko, jisalimisha huko uliko. Bwana hajatuita bure, Bwana hajatuita bure. Mmewatesa watu wa Misumi, mmewatesa watu wa Misumi. Wengi wao maisha mnayoishi si ya maisha yenu, si ya maisha yenu. Sina undugu na wachawi. Wachawi mnasikia sauti hii, tunaye Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Salimisheni uganga wenu, salimisheni uganga wenu. Msiposalimisha uganga wenu, ni lazima tutawafyeka. Mimi nasimama kama nabii Eliya aliyewafyeka manabii 450. Ikiwa wewe ni mchawi na unajua umetesa watu, umeua watu, rudisha uganga. Nasema rudisha uganga. Ninasema rudisha uganga. Usiporudisha uganga utakufa. Nasema utakufa. Ni heri urudishe uganga umurudie Mungu. Amen. Sasa hivi ninapozungumza kuna watu hawapiti tena kwenye njia hii. Wanazunguruka. Ya nini yote hayo? Ya nini yote hayo? Na mpaka sasa tumeshajua siri za watu wanaotesa hii Misumi. Haleluya! Acha Bwana shughulike nao. Acha Bwana shughulike nao. Misumi imekumbukwa. Misumi imekumbukwa. Mungu atakuwa anafichua mmoja mmoja baada ya mwingine. Mwenye kuteswa atateswa, mwenye kufa atakufa. Lakini lengo watu waokolewe. Lengo watu waokolewe. Nami ninatangaza kila atakayezidi kukufuatilia katika maisha yako, katika ndoa yako, bahari ya Shamu inamuhusu. Bahari ya Shamu inamuhusu ni kifo. Watu wa wana wa Israeli wameteswa katika nchi ya utumwa. Mungu anasema nimeyaona mateso ya watoto wangu, kawatoe Misri wapeleke katika nchi ya ahadi. Bado Farao anang'ang'ania. Bado Farao anang'ang'ania. Tena Biblia inasema Farao akachagua wale walengaji wanaojua kulenga.